Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Amma ba'd. An ashkuru Allah tabaraka wa taala wa usalli wa usallimu ala habibina Mustafa sallallahu alayhi wasallam. Kwa majina naitwa Asia Hussein Ninga, nimetokea Mwanza, kata ya Isamilo, mtaa Genge la Mzee wa Ema, katika kituo cha Al-Aqaba. Tumekuja hapa mbele yenu kuwasilisha mada yetu ambayo itakuzungumzia lengo lako wewe mwanadamu hapa duniani katika maisha yako. Itawasilishwa na mwenzangu hapa, naomba jitambulishe kwa majina yake.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina naitwa Leylat Murshid Sweddy, nimetokea Mwanza. Nitawafikishia mada inayosema ainisha lengo lako katika maisha. Ndugu zangu Waislamu, kila Muislamu anahitajika aainishe lengo lake katika maisha. Hatua hii ndiyo njia nzuri ya kukamilisha mfululizo huu. Nikikuuliza lengo la maisha yako ni nini? Je, bila kusita unalo jawabu la wazi kuelezea lengo lako? Au utaanza kutafakari na kukuna kichwa na kuangalia daftari na sakafu? Au utasema lengo lolote lile ili tu uonekane unalo lengo? Usihaminike, mimi sikuoni uko mbele ya runinga yako. Sasa hebu nikuulize basi, lengo lako katika maisha ni nini? Wewe unadhani hapa duniani upo kula, kunywa, kustarehe na kupoteza muda. Inawezekanaje Muislamu asiwe na lengo katika maisha yake? Kuwa na lengo katika maisha ni wajibu kwa kila Muislamu, haijalishi una umri gani, miaka gani. Lengo lako ni nini? Uko katika umri wa nishati na mishughuliko, utaupoteza hivi hivi tu. Ni lazima uwe na lengo lililo wazi, liandike na ulibandike juu ya kitanda chako. Na nataka kuwa mbunifu wa majengo bora duniani na niwe mfano bora wa Muislamu mwenye mafanikio. Ndugu zangu katika Uislamu, kuainisha lengo lako katika maisha, kila Muislamu ana wajibu na anapaswa kujua lengo lake katika maisha na ni kipi anapaswa akifanye katika maisha yake, pia kwa ajili ya dini yake ya Uislamu. Nitawasimulia kisa kidogo. Kulikuwa na mtu ambaye hana lengo katika maisha yake. Alipokuwa mdogo alikuwa akilia. Wazazi wake walipokuwa wakimpeleka shuleni, hilo si tatizo, alikuwa bado mtoto. Alipokuwa kidogo alikuwa hasomi na hafanyi kazi za shuleni mpaka aambiwe na wazazi wake. Alimaliza kidato cha sita bila ya kuwa na wazo afanye nini akimaliza. Lakini kwa kuwa kila mtu anakwenda chuo kikuu, naye akaenda. Akachagua chuo bila kujali anachokipenda. Akachagua kutokana na matokeo yake ya kidato cha sita. Alisoma chuo kikuu miaka 4 na alipohitimu akaambiwa kuwa wanaohitimu kutoka chuo hicho na ufaulu kama wake wanaajiriwa na kampuni fulani. Hakuchagua kampuni, lakini ufaulu wake ndio uliomchagulia. Alipoanza kazi na kuanza kupokea mshahara, akaamua kuoa. Kwa nini alioa? Kwa sababu kila mtu anaoa. Basi akaoa kwa sababu hiyo, wakapata watoto na akawa anafanya kazi kwa bidii ili apate pesa na baadaye Waislamu, kuna baadhi ya watu wanakuwa hawana malengo katika maisha yao, wanakuwa wanafanya tu ili mradi wamefanya. Ndugu zangu Waislamu, hiyo sio nzuri. Kila mtu anapaswa awe na malengo katika maisha yake ambayo yatakayomsaidia, pia yatasaidia umma wa Waislamu kukua kwenye mstari. Waislamu wangapi katika umma wetu wako kama huyo kijana? Hupatwa na majonzi sana ninapowaona vijana wa Kiislamu waliopata elimu bora na wakasoma katika vyuo vikuu bora na wakawa hawana malengo katika maisha. Maisha bila malengo ni unyonge, maisha chapwa yasiyo thamani. Mwanadamu hakuumbwa ili ale, anywe, astarehe na wenza wake. Ndio viumbe wengine wameumbwa hivyo, lakini si mwanadamu. Mwanadamu ni lazima awe na lengo katika maisha. Hebu tafakari na ujiulize, Waislamu bilioni 1.3 ni wangapi wana malengo katika maisha? Kama sura inavyosema, inna Allaha la yughayyiru ma biqaumi hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Hakika Mwenyezi Mungu hubadili yaliyoko kwa watu mpaka wabadili yaliyomo nafsini mwao. Ndugu zangu Waislamu, kama mtu una lengo katika maisha na unataraji ulifikie hilo lengo, unapaswa kuwa na juhudi na kuweka imani kwamba unataraji ufikie sehemu fulani na kutokukata tamaa. Pia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaweza akakujalia ukafikia lengo lako katika maisha. Hebu nikusaidie kutafakari lengo lako katika maisha. Lengo lako katika maisha ni nini? Kwanza ujiulize swali jingine, kwa nini nimeumbwa? Au mfululizo huu hauna mantiki? Hata swali hili muhimu halijibiwi na Waislamu wengi. Wanasayansi, wasomi wanasema na wanafalsafa wametumia uhai wao wakijaribu kujibu swali hili, na Uislamu pekee ndio uliolijibu swali hili moja na kwa uwazi kabisa. Kwa mfano, mtu mmoja aliyojulikana kwa jina la Plato aliwaza na kuwaza, hatimaye akapata jawabu ambalo si sahihi, kwamba Mungu aliumba ulimwengu kisha akausahau, na ndiyo maana kuna vita na majonzi. Lakini Allah anajibu kwa mamlaka, wama natanazzalu illa biamri rabbika lahu ma baina aidina wama khalfana wama baina dhalika wama kana rabbuka nasiya. Nao watasema wala hautoteremka wala hauteremki ila kwa amri ya Mola wako mlezi, ni yake yeye yaliyoko mbele yetu na yaliyoko nyuma yetu na yaliyomo katika nafsi yao, na Mola wako mlezi si mwenye kusahau. Ndugu zangu Waislamu, kama mtu una lengo lako katika maisha na unataraji ulifikie lengo lako katika maisha, unapaswa kuwa na subira. Pia unapaswa kuwa na imani na hilo jambo, kama hii aya ilivyosema, Mola yeye anaangalia yaliyomo katikati yao, na Mola wako mlezi mwenye kusahau. Pia ukiwa una imani, Mwenyezi Mungu hawezi akakusahau, atakusimamia ufikie hilo lengo lako katika maisha. Kwa hiyo lengo la kuumba kwetu ni kujua kuwepo kwa Allah, na hivyo tujisalimishe kwake hali tukitambua na tuishi maisha yetu kulingana na utashi wake na mpango wake. Je, hii ina maana kwamba Allah ametuumba ili tutumike siku nzima tukimwabudu kwa kusali na kufunga? Hilo ni muhula kwangu. Shule Inanisubiri na nina kazi za kufanya. Sivyo hivyo ndugu zangu, kuabudu hakuna maana ya kutumia siku nzima ukisali na kufunga. Unaweza kuishi maisha ya kawaida, unaweza kutembea, ukaenda kazini, ukakutana na rafiki zako, ukacheza michezo, ukaoa, ukawa na furaha, ukaswali, lakini hatima ya yote unamwabudu, unamwambia Allah, ninaishi kwa kutafuta radhi zako, ninafanya kazi ili kuendeleza umma wangu kwa ajili ya kupata radhi zako, ninaoa ili nizae watoto watakao kuabudu, niishi maisha ya kawaida, lakini ukikumbusha nafsi yako kuwa mimi ni wa Allah, ninaishi ili nikuridhishe. Nitakuwa na mafanikio duniani na nitayatumia mafanikio yangu katika toa yako. Kila mtu anapaswa atambue lengo lake na alifanyie kazi, awe na imani na kila kitu alichonacho katika nafsi yake. Pia Mwenyezi Mungu anaweza akamsimamia akafikia lengo lake na akafanikiwa vizuri kwa ajili ya Allah. Lengo lako ni nini? Unaweza kuketi na kulifikiri. Usisahau kuliandika likikujia. Wasomi wameweka masharti 7 ili uweze kutimiza lengo lako, na kuomba uyaandike.
Mwenye madaftari jamani.
Kwanza, lengo lako lazima liwe wazi na lijieleze na lisiwe na utata. Liwe wazi kiasi kwamba unaweza ukaliona mbele yako, unamkumbuka yule Lazima lengo lako liwe wazi kwamba unaweza ukaliona mbele yako. Kuna kijana mmoja aliyekuwa na ndoto ya kuongoza chama cha michezo. Alikuwa akisawili kila nukta ya lengo lake, hatimaye kufikia lengo lake la kuongoza chama cha michezo. Pili, lengo lako liwe lenye kutamani mafanikio na liwe na utukufu. Pia lengo lako unapaswa ulinganishe na radhi za Allah Subhanahu wa Ta'ala ili lidumu milele. Tatu, usihofu ugumu wa kulifikia lengo. Pili, lengo lako liwe lenye kutamani mafanikio na liwe na utukufu, liunganishe na radhi ya Allah Subhanahu wa Ta'ala ili lidumu milele. Namba 2, lengo liwe lenye kutamani mafanikio na liwe na utukufu, liunganishe na radhi ya Allah Subhanahu wa Ta'ala ili lidumu milele. Tatu, usihofu ugumu wa kulifikia lengo lako. Kama tunavyoambiwa, aogopaye kukwea mlimani maisha yake yataishia mitaroni. Tatu, usihofu ugumu wa kulifikia lengo lako. Namba 4, namba 3, usihofu ugumu wa kulifikia lengo lako. Namba 4, uweke mipango iliyo wazi ya kufikia lengo lako. Namba 4, uweke mipango iliyo wazi ya kufikia lengo lako. Namba 5, weka juhudi kubwa kufikia lengo lako. Namba 5, weka juhudi kubwa kufikia lengo lako. Namba 6, namba 5, Weka juhudi kubwa kufikia lengo lako. Namba 6, uwe na matumaini ya kutamani mafanikio. Namba 6, uwe na matumaini na kutamani mafanikio. Uwe na subira. Yeyote atakayezingatia masharti haya 7 na kuyafuata ataona matunda ya kazi hii na atafikia malengo yake na ndoto zake. Ukitizama wajibu wako, Allah atakujalia mafanikio. Wa hadha, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.